Wanawake ni kundi muhimu lenye mchango mkubwa kwa jamii kutokana na majukumu mbalimbali walionayo, hususan majukumu ya malezi ya familia na jamii kwa ujumla. Katika harakati za malezi ya familia, suala la uchumi haliwezi kusalia nyuma, kwani rasilimali fedha huhusika kwa namna moja au nyingine katika malezi na ustawi wa jamii. Ushirika ni moja ya nyenzo muhimu kwa wanawake kujikwamua kiuchumi. Ushirika huunganisha watu kwa hiari ili kufanikisha lengo au kutatua changamoto fulani kwa kumiliki chombo chao kidemokrasia na kupata manufaa kutokana na shughuli ambazo hushiriki kikamilifu. Ushirika una wigo mpana wa shughuli za kiuchumi katika nyanja za kilimo, uvuvi, ufugaji, fedha, nyumba, madini na nyinginezo. Zote hizo zikiwa ni fursa kwa wanawake kujikwamua kiuchumi. Mtazamaji, katika makala hii ya ushirika na wanawake, tunapoelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani yenye kilele chake tarehe 8 Machi kila mwaka, tuangazie namna ambavyo ushirika unagusa maisha ya wanawake katika jamii zetu. Moja ya jambo muhimu la kujiuliza ni je, changamoto gani zinazopelekea wanawake kujiunga na vyama vya ushirika?
Wadada wenzangu, nafikiri wengi tumekuwa na mentality ya kwamba wanaofuga ni wanaume na wazee. Hata mi hiyo nilikuwa nayo wakati nipo college, lakini sasa hivi hiyo imeshanitoka. Nina mpango wa kutafuta kieneo kidogo, nimwombe hata mwenyekiti wangu kabla ya mkopo anipatie hata kimtamba kimoja nianze nacho niweze kufuga kama ambavyo wanafanya. Baada ya kuingia kwenye ushirika niliziona fursa nyingi, yani ni zaidi ya ajira.
Kwa majina naitwa CPA Ella Fute, ni mwajiriwa wa Chuo Kikuu cha Dodoma na ni mwanachama wa UDOM SACCOS tangia ilipokuwa imeanza. Na pia mi ni mmiliki wa Cheshi Daycare Center and Nursery School, kituo cha kulea watoto mchana kilichopo jijini Dodoma, kata ya Dodoma Makulu. Kabla ya kujiunga na UDOM SACCOS nilikuwa naweka akiba yangu mwenyewe kidogo kidogo. Sasa kulingana na mishahara yetu kwamba ni ya kawaida sana, nilikuwa nasubiri mwezi hadi mwezi nipate hela. Sasa kulingana na jinsi wanafunzi ninavyopata wengi, ikawa ni changamoto kwangu ku accommodate vitu vyote vya wanafunzi wanavyohitaji kwa wakati, kama madarasa, usafiri. Kwa baada ya kujiunga na UDOM SACCOS ndio vyote nikafanikisha.
Mrajisi wa vyama vya ushirika na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika, Dr. Benson Ndiege, anaelezaje kuhusu ushiriki wa wanawake katika vyama vya ushirika?
Ipo dhana ambayo ni ya kweli kabisa kwamba wanawake kwenye jamii nyingi wako hawashirikishwi sana kwenye shughuli za kiuchumi au hawaonekani sana wakipewa nafasi kubwa, ambayo inaonekana kabisa kwamba kama ni wengi kwenye jamii na kama wakipewa nafasi nzuri ya kufanya kazi zao za kiuchumi, maanake ni kwamba ni rahisi sana kuendelea. Na hili nalo linakuja kwa Tanzania kwa sababu hatuko tofauti sana na nchi zingine. Lakini niseme tu kwamba wakati huo iko hivyo, bado takwimu zinaonyesha kwamba kwenye jamii zetu hasa kwa Tanzania, 60% ya chakula kinacholiwa kwenye familia kinatokana na nguvu ya mwanamke. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba kama huyu mwanamke akiwezeshwa, ndio ile dhana inakuja sasa kusema kwamba ukimwezesha mwanamke unakuwa umewezesha familia nzima, kwa sababu yeye anakuwa na sehemu kubwa sana ya kulisha familia na ya kuitunza familia. Lakini imeonekana kabisa pia kwenye ushirika kwamba pamoja na umuhimu wa hao wakina mama, lakini bado ushiriki wa hao wakina mama kwenye vyama vya ushirika sio mkubwa. Na hii ni historical, hii ni ya kihistoria, kwa sababu ushirika wetu kwa kiwango kikubwa ulianza na mazao yale ambayo tunasema yale tulikuwa tunaita ya kibiashara. Kwa mfano ukisema kahawa, ukisema pamba, ukisema korosho, ambayo haya mazao wakati huo ardhi zilikuwa zinamilikiwa na wanaume kwa kimila zetu. Kwa hiyo anayetakiwa kuwa mwanachama chama ushirika anakuwa ni yule ambaye anaweza kuchangia. Kwa hiyo anauza pale mazao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikatokea kwamba wanawake wengi hawakuonekana kama ni sehemu ya ushirika.
Je, vyama vya ushirika vina manufaa na fursa zipi hususan kwa wanawake? Mkuu wa wilaya ya Korogwe mkoani Tanga, Mheshimiwa Kissa Kasongwa anaeleza.
Lazima sisi kama wanawake tuone umuhimu wa kujiunga kwenye vyama vya ushirika Sio tu vyama vinavyohusu kilimo, lakini hata vyama vya kuweka na kukopa. Vyama hivi vinatusaidia sisi kama wanawake kuweza kwanza kujichangamana na kuona dunia ikoje, kwa sababu kwenye vyama vya ushirika ziko fursa nyingi nyingi. Taasisi nyingi nyingi haziwezi kwenda kwa mtu binafsi binafsi kuongea naye, lakini fursa nyingi zinakwenda kwenye watu waliojiunga kwenye vikundi. Kwa hiyo vikundi hivi ambavyo vimesajiliwa kama ushirika vina umuhimu sana.
Kama una uhakika wa kupata yani hata tuseme hata lita 15 20 kila siku, ina maana lita 20 ni 14,000 kwa siku, mara mwezi ni hela nzuri tu, ukitoa na gharama za uendeshaji, yani ni zaidi ya biashara. Kwa hiyo mabinti na wamama wengine wafuge, waione fursa, waingie kwenye ushirika, wajiunge kwa ajili ya ufugaji.
Wakati tunaanzisha malengo ya Watu SACCOS yalikuwa kuwaendeleza wanawake. At that time, wakati ule nilikuwa naona tuko nyuma nyuma, hata ukianzisha nini wanaume wanakuwa mbele, lakini wanawake tulikuwa tuna move rather slowly, tulikuwa nyuma. Kwa hiyo ndio nikaanzisha Women Advancement Trust specifically kwa hawa ambao tulikuwa tunataka tusukume ili joto la maendeleo waweze kulipata na kushughulika, kujisukuma mbele bila kusubiri kusukumwa na watu wengine. Ushirika ni zuri sana. Ushirika ni rahisi watu kuelewana kwamba mko pamoja, mnafanya kazi pamoja kwa kusukuma maendeleo yenu, badala ya kufikiria tu. Pamoja na kwamba nimesema Women Advancement Trust, lakini tusubiri wanaume tena watu ndio wawe wanasema zaidi au watuongoze. Hapana. Ili neno lenyewe wakina mama wajisikie ni kwa ajili yao, ni kwa ajili ya tujisukume, tulete maendeleo yasaidie sisi na nchi yetu.
TANESCO SACCOS ni chama cha ushirika wa akiba na mikopo kinachoundwa na wafanyakazi wa TANESCO. Wanachama hao wanatokana na wafanyakazi wa TANESCO walioko kwenye matawi ya TANESCO nchi nzima. Kwa hiyo wanachama wetu ni unahusisha wafanyakazi wote nchi nzima. Lakini pia kwa sasa tumefungua wigo ule wa wanachama kwa kuruhusu pia wenza wa wanachama wanaruhusiwa kuwa wanachama, watoto na makundi mbalimbali ya makampuni ambayo yanaingia makubaliano na chama wanaruhusiwa kuwa wanachama wa TANESCO SACCOS. Chama hiki kimepata mafanikio makubwa kwa kuweza kujiendesha kwa kutumia misingi ya ushirika. Misingi yote ya ushirika inazingatiwa sana kwenye chama hiki, na tunaamini haya mafanikio yaliyopatikana yametokana na kusimamia misingi ya ushirika. Chama kimeweza kutumia mtaji wa ndani kutoa huduma kwa wanachama. Yaani hapa tunapozungumza TANESCO SACCOS haijakopa mahala, ni zile pesa za wanachama, michango pamoja na hisa ndio zinatumika kuendesha chama, na wanachama wanapata huduma bila mashaka wakati wowote. Tuna mradi mkubwa wa FOSA. FOSA ni huduma za kibenki. Huduma kama zile zinazotolewa kwenye benki ya biashara zinapatikana hapa TANESCO SACCOS. Yaani mwanachama anatumia kadi za ATM, anatumia simu kuweza kupata huduma kwenye chama, kutoa pesa na kuweka. Lakini pia tuna baadhi ya wanachama wameanza kupitisha mishahara yao kwenye chama. Yaani mwajiri anapolipa, badala ya kupeleka kwenye benki ya biashara, analeta kwenye chama mshahara wa mwanachama. Alafu chama kina katakata yale makato yake, akiba nini nini, alafu analipwa.
Bandarini SACCOS imeanzishwa mwaka 68 ikiwa na chama 4,500. Chama kimeendelea kuwa kikubwa, tukaanza miradi baada ya kuona hela zinabaki na watu bado katika maisha ambayo ni ya duni. Tuliweza kununua mashamba. Tunanunua mashamba, tunapeleka ardhi, wanatupimia, tunapewa ramani yetu, tunawagaia wanachama. Kwa kulingana na gharama mlizotumia tunaongeza kidogo. Wanachama wote wanachukua vile viwanja ambavyo vimepimwa, tunaenda kuwapa na hati, alafu wanalipia. Viwanja tulivyovipata ni vingi, vinafika kwenye viwanja 500 kwenye sehemu mbalimbali na kila walipo wanachama. Tumeweza kupata Kigoma, tumepata Mwanza, tumepata Bukoba na Dar es Salaam ambapo ndo kituo chetu ambacho kuna wafanya kazi wengi. Na wengi wamejenga nyumba zao na mpaka wengine waishahamia. Na hatukuishia kuwapa viwanja. Tuliona kwamba hivyo viwanja labda watakuwa wajengi hawatapafurahia, tukaanzisha na mikopo ya ujenzi.
Ni jitihada gani zinazofanywa na baadhi ya vyama vya ushirika wa akiba na mikopo kuweza kuwafikia wanawake wa maeneo ya vijijini ili kujikwamua kiuchumi? Meneja wa chama cha ushirika wa akiba na mikopo KAWOSA mkoani Kagera, Goliath Elias, anafafanua.
Ili kuhakikisha kwamba tunajali jamii au tunawafikia wanachama vijijini, kwa hiyo ilibidi sasa twende kuwatafuta wale wanawake wa kipato cha chini, kwa sababu ilionekana kwanza wanachama wetu ni wachache, lakini pia wanawake wahitaji ni wengi. Sasa tunawasaidiaje sisi kama wanawake ambao Mungu ametusaidia, tumeweza sasa kuona na tumeweza kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo tukaenda vijijini kwa ajili ya kuwatafuta wale kina mama wa kipato cha chini. Kwanza tulianza tunawalipia karo wana watoto wa mazingira magumu. Tukawa tunawalipia karo kwenye shule za serikali. Lakini baadaye tukaona sio vizuri kuwapa samaki watu, bora tukawafundishe kuvua samaki. Kwa hiyo tukaanza na kuwatafuta wale kina mama ambao watoto wao wana mazingira magumu. Kwa hiyo tukawafundisha kwanza kutoka nyumbani na kujitambua. Mwingine yuko nyumbani kabisa hajui kama hata mazingira yanayomzunguka yako namna gani. Kwa hiyo tukawatoa wale wakina mama majumbani, tukawafundisha ujasiriamali, tukawaleta pamoja, tukaanza kuwakopesha mikopo ya shilingi 50,000 50,000.
Mrajisi wa vyama vya ushirika anafafanua ni namna gani wanawake wanaweza kuungana kupitia vyama vya ushirika na kupata nguvu ya pamoja katika kutafuta fursa za kiuchumi na manufaa ya ushirika kwa maendeleo yao na jamii.
Wanawake wengi wanafanya zile shughuli ndogo ndogo. Shughuli hizi tunasema petty business. Kwa mfano kwenye kilimo unaweza kuona wanafanya zile shughuli za bustani, wanafuga kuku, wanauza mama ntilie na vitu kama hivyo, ambavyo tumegundua kwamba hizi shughuli zao hizi hizo wanazofanya kama wakiwezeshwa wanaweza kufanya vizuri. Na hapa ndipo ambako sasa tunawaunganisha kwenye ushirika, kwa sababu tuna uwezo wa kuwaweka wakafanya hizo shughuli zao, lakini kwa umoja wao. Na wanapofanya kwa umoja wao, manake hao kina mama watakuwa na uwezo wa kupata kwanza nguvu ya pamoja, kwa maana ya soko. Kwa hiyo hata kama ni mama ntilie, wametengeneza kikundi chao, ushirika wao, wako sehemu fulani wanafanya biashara, manake ni rahisi sana kuteka lile soko la mahali pale, na wakapata bei nzuri, wakapata wateja wengi zaidi. Lakini hata kama anafuga kuku, wakiungana wala kina mama ambao wanafuga kuku wakafanya ushirika wao, manake wanaweza kateka soko na wakafanya vizuri zaidi. Lakini pia hawa kina mama wanapokuwa kwenye ushirika watakuwa wanapata network, nasema anakutana na watu mbalimbali ambao pia wanaweza wakamsaidia mawazo, lakini pia wakamsaidia pia namna ambavyo ile biashara yake anaweza akaimarisha. Lakini wanapokuwa kwenye ushirika pia hawa kina mama wanapata mitaji. Kama tukisema sasa kina mama ambao wamejiunga wakafanya wakatengeneza ushirika wa akiba na mikopo, inakuwa ni rahisi kupata mitaji wakiwa pamoja.
Naitwa Engineer Neema Nzwalile, mimi ni mwanachama wa UDOM SACCOS namba 387. Nilianza biashara zangu mwaka 2014. UDOM SACCOS imenisaidia katika mambo mengi. Kwanza kabisa ilinisaidia mwanzoni wakati ninaanza biashara. Biashara zetu hizi za vifaa vya ujenzi zinahitaji mtaji mkubwa, kwa hiyo ilinisaidia kwa kupata mtaji. Lakini pia ni mwaka jana, mwaka 2020, nimechukua tena mkopo wa milioni 20 ambao nimeuweka kwenye vifaa vya bomba. Kwa hiyo Mimi nasema kwamba UDOM SACCOS imenisaidia kiuchumi, imenisaidia kukuza biashara, lakini pia UDOM SACCOS imenisaidia kupata elimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya kibiashara, kwa sababu huwa tunapewa semina mbalimbali kuhusiana na masuala ya uendeshaji wa biashara. Lakini lingine, UDOM SACCOS inanisaidia kupata wateja pia, kwa sababu wanachama wale wale wanachama wa UDOM SACCOS huwa ni wateja wa dukani kwangu hapa.
Kwa akina mama, baadhi ya watu tuliwahamasisha. Kwa hiyo kuna baadhi ya akina mama sio kule nani hii Magunga kule na hapa kwenye grupu hii wapo akina mama ambao tuko wote kwenye hii mikonge na wao wana mashamba yao wanafaidika, na sasa hivi wengine pia wanajaribu kuomba mashamba ili nao wapate wakina mama. Kwa hiyo mimi ninachoomba tu kwamba sasa hivi tunaangalia kina mama wenzetu, yaani watu wasibweteke kuangalia kwamba labda baba ndio kiongozi au baba ndio nani. Hapana, wote tunaweza, na ninaomba kwamba kama kuna mama ambaye anapenda, yani anapenda kwenye mkonge, mkonge unalipa na mkonge unafaidika, kwa sababu nimesomesha watoto, sasa hivi nimenunua kiwanja mjini, ninajenga kwa hali na mali kutokana na mkonge.
UDOM SACCOS imenisaidia sana sana sana, kwa sababu wakati naanza shule yangu ni watoto wangu walikuwa wanasomea sebuleni. Baada ya hapo nilipoenda UDOM SACCOS kuchukua mkopo, ikaniwezesha kujenga madarasa kama mlivyoyaona. Na baada ya kumaliza mkopo wangu wa awali nikakopa tena, nikanunua gari ya shule, nadhani mmeiona hapo nje. Baada ya kununua gari ya shule, akiba zile ambazo naweka kila mwezi pia zimenisaidia kujenga nyumba yangu ya kuishi. Kwa hiyo UDOM SACCOS imenisaidia sana sana sana, ni kila kitu kwangu.
Naitwa Josephine Mapuga, ni mwanachama wa UDOM SACCOS namba 413. Mafanikio niliyoyapata kupitia UDOM SACCOS ni mengi, naweza nikataja machache tu. La kwanza, imenisaidia kuwalipia watoto wangu ada kwa wakati. Pili, imenisaidia kununua maeneo ambayo ni viwanja vilivyopimwa kutoka halmashauri ya jiji la Dodoma. Na la tatu, imenisaidia pia kujenga nyumba ambayo mnaiona hapo, ambayo ina wapangaji ndani. Na nyumba hiyo imekuwa ikinipatia kodi kila mwezi. Namshukuru Mungu. Na yote hayo ni kupitia UDOM SACCOS.
Tangu nimejiunga kipindi hicho mpaka sasa hivi nimenufaika na mambo mengi kwa kweli. Nilianza kulima, baada ya kulima kwanza nimepewa kiwanja na SACCOS. Kile kiwanja waliponipa mimi nikaamua kukilima kwanza kutokana na kwamba sijajipanga. Baada ya hapo tena nikajenga banda ambalo banda lile niliweka kuku, nikaweka mbuzi, nikaanza kufuga na ng'ombe. Nilipoanza kupata maendeleo nikaona sasa ngoja niende nikakope ili niweze kuweka mjengo. Nikaenda SACCOS wakanikopesha pesa, nikaanza kujenga nyumba ambayo ndio kama hiyo mnayoiona. Katika SACCOS walikuwa wanatuwezesha sisi mpaka kusomesha watoto. Kwa tunasomesha watoto, ukipata shida ya dharura ukienda pale unapewa, na kwa dharura hiyo hata iwe saa usiku unapewa mkopo, unakwenda kufanya dharura zako, labda umefiwa, una mgonjwa hospitali, una uwezo. Sasa ukienda ukipiga simu wanakwambia kesho njoo, kesho yake ukienda unapata hiyo hela ya dharura. Wanaita dharura. Kwa kweli manufaa nimepata sana, nashukuru Mungu. Mpaka nimestaafu na nimeamua kurudi kukaa eneo ambalo nimepewa na SACCOS ni kwa sababu ya kuniwezesha mimi.
Tumekuwa na mafanikio mbalimbali. Mafanikio mojawapo ni ongezeko la wanachama. Wanachama wanaongezeka kila siku, sisi tunapokea wanachama wapya, na kwa sababu ya mfungamano wetu huko uwazi wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa hiyo unaona kwamba sisi tuna bahati ya kupata wanachama kwa wingi. Na lingine pia tumeweza kukua kimtaji, kwa sababu ukiangalia mtaji wa chama, yaani mali na madeni, zimeshafika bilioni 4.5. Na ukiangalia chama chenyewe sasa hivi kina miliki kiwanja ambacho kiko karibu hapa na Open University na jengo bovu bovu ambalo tunatarajia kulibomoa ili tujenge ofisi. Na pia tuna viwanja viwili vya chama viko Msumi. Mafanikio mengine ambayo tumeweza kufikia ni ile kuweza kujihimili wenyewe, kujitegemea. Hatumtegemei mtu, sisi tunajitegemea wenyewe. Kwa hiyo tunategemea sisi akiba za wanachama na mtaji wa chama kujiendesha.
Hatujawahi kukopa, tunatumia tu pesa za chama.
Nimenufaika sana na KAWOSA. Nimepata mkopo, nilianzia mkopo wa chini, napanda kidogo kidogo, naanzia kwenye 500,000, milioni, milioni 3, milioni 10, 15, mpaka sasa hivi niko nachukua milioni 15. Nimeweza kufanya yafuatayo. Nimeweza kuwasomesha watoto wangu, watoto sina mwanaume, nawasomesha watoto wangu kwenye shule za international. Nimeweza kununua viwanja, nimeweza kujenga nyumba mbili, moja iko hapa Karagwe, nyingine iko Bukoba, kwa manufaa ya KAWOSA.
Baada ya kusikia jinsi wanawake wanavyonufaika na fursa mbalimbali, nini maoni ya wanawake kuhusu ushirika?
Mimi kama mama, mwanzo kabisa nilikuwa ni mama tu wa nyumbani, nikaja nikahamasika kuingia kwenye ushirika, ukatokea mradi wa kopa ng'ombe lipa ng'ombe, nikajiunga kwenye ule mradi, nikapata ng'ombe wa kwanza. Ndio safari yangu ya maisha ilipoanzia hapa. Nikaanza kufuga ng'ombe yule na kujiunga na ushirika na kuleta maziwa yangu hapa. Kwa hiyo niliona manufaa makubwa sana. Kwanza niliweza kusimamia familia yangu. Niliweza kuwa na sauti katika nyumba. Kwa sababu kama huna kipato, mama kama mama hutakuwa na sauti kabisa. Kwa hiyo na mimi nikawa niko na sauti, nashirikishwa kwenye maamuzi ya jambo lolote la familia. Nimeweza kusomesha watoto, nimeweza kujenga nyumba, na mpaka sasa hivi kusema kweli nina malengo makubwa kama mwanamke. Nataka niwe na lunch yangu ndogo tu ili niweze kuwavutia wakina mama wanaosema kazi ya ufugaji, labda unakuwa mtumwa wa ng'ombe, maana ng'ombe wa maziwa wa ndani lazima umkatie majani. Lakini huyu mtumwa wa ng'ombe, ng'ombe anajiendesha mwenyewe na anakulipa wewe pia mwenyewe mshahara.
Nawahamasisha wakina mama waje walime mkonge, sababu hata katika chama changu, katika idadi ya wanachama niliokuwa nao, wakina mama ni wachache kuliko wakina baba. Kwa hiyo nawahamasisha wakina mama wenzangu waje, na pia ushirika sio tu kwa ajili ya wazee. Kama mimi ni kijana, lakini nipo kwenye ushirika, ni mfanyakazi, na pia nimekuja hapa nilikuwa sina shamba, lakini sasa hivi na mimi nina shamba na mimi ni mkulima. Kwa hiyo nawahamasisha wakina mama, wasichana wenzangu waje kwenye kilimo. Kilimo cha mkonge kina hela, mkonge una hela. Kwa hiyo tunawahamasisha waje, tutawapokea, tutawaelimisha, tutawafundisha na tutafanya kazi pamoja.
Kwa wanawake ambao hawajajiunga na vyama vya ushirika vya akiba na mikopo, na washauri na wahimiza waweze kujiunga na vyama hivi kwa sababu vinasaidia sana. Kuna changamoto ndogo ndogo ambazo sisi kama wamama utakuta unakutana nayo na ni lazima umsaidie, hata kama umsaidie baba ndani ya nyumba. So kama umejiunga na hivi vyama inakuwa ni rahisi sana kwenda kutatua hayo matatizo. Kikubwa sana ni wanawake tusiogope, tuwe wepesi wa kuthubutu, kwani kupitia kuthubutu mambo yote yanawezekana. Ukiwa muoga hakika huwezi kufanikiwa.
Kuna methali isemayo haba na haba hujaza kibaba, na hata mbuyu ulianza kama mchicha. Chama cha ushirika wa akiba na mikopo cha wanawake mkoani Kagera, KAWOSA, ni moja ya chama ambacho kilianza kwa kiingilio cha shilingi 1,000 kwa wanachama wake na baadaye mtaji wa chama hicho kukua hadi kufikia kiasi cha zaidi ya bilioni 1. Mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Kagera, Mheshimiwa Benedetta Mshashu, ambaye ni kati ya waanzilishi waliobuni wazo la uanzishaji wa chama hicho, anabainisha namna ambavyo chama hicho kilianza hadi kufikia mafanikio walionayo hivi sasa.
Ninakumbuka tulipoanza hapa kiingilio ilikuwa shilingi 1000. Uongo kweli? Tulianza na wanachama 70, sasa hivi ni 3587, ukiongeza na vikundi vidogo najua ni zaidi ya hapo. Tulianza na mtaji kwa mwaka mzima kwa kujikusanya tuliweza kufikisha milioni 3 tu, nayo kwa shida. Sasa hivi tunazungumzia mtaji wa KAWOSA zaidi ya bilioni 1. Akina mama oye! Lakini tangu mlipoanza mpaka sasa mikopo ambayo imeshatolewa na KAWOSA ni Kwa sababu imeanzisha SACCOS nyingi, lakini KAWOSA imefanya vizuri, inafahamika ndani ya Kagera, inafahamika ndani ya Tanzania, inafahamika ndani ya Afrika Mashariki na dunia nzima.
Ili chama cha ushirika kiweze kujiendesha vyema na kuwa na manufaa kwa wanachama wake, ni lazima viongozi wa ushirika kufuata na kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za ushirika bila kusahau utendaji wenye weledi na uadilifu.
Maendeleo ya SACCOS hii yametokana na kwamba kwanza viongozi tuliowaweka walihakikisha kwamba wanafuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa, lakini vile vile walizingatia kanuni za mahesabu. Kulikuwa hakuna mchwa. Lakini vile vile kila walipokaguliwa na karibu mara zote walipata hati safi. Lakini tumeweza kuendelea kwa sababu tumeendelea kuongeza wanachama. Nina uhakika tunayoyazungumza leo, kama tungeendelea kuwa wale wale 70, tusingeweza kuyaendeleza, tusingeweza kufikia maendeleo tuliyoyafikia. Kwa hiyo tumeweza kupata haya maendeleo ni kwa sababu tumeendelea kuongeza nini? Wanachama.
Lakini niseme kuna fursa kubwa sasa hivi ya akina mama kufanya kazi kwenye ushirika, kwa sababu hata kwenye kilimo tumeona sasa hivi tumeenda kwenye mazao kama michikichi, tumeenda kama mkonge, ambayo serikali sasa inahamasisha kila mtu aingie kule, apate eneo, ajisajili kwenye chama cha ushirika ili aweze kufanya zile shughuli za ushirika. Kwa hiyo tunawaalika kina mama kuingia sasa kwenye aina hii mpya ya kilimo. Kwa mfano mazao ya michikichi, mazao ya mkonge, mazao ya korosho, wana uwezo wa kutafuta maeneo. Wanaweza kutafuta maeneo kwa maana mmoja mmoja akawa na eneo na akajiunga na ushirika ulioko pale karibu na yeye pale ukamsaidia, au wanaweza wakaungana. Sasa hivi serikali ina support sana block farming, yani kwamba mnaweza mkapewa labda mkaunganika labda wanawake 100, 200, alafu mkaenda kwenye serikali za maeneo pale, labda mkoa au serikali ya wilaya, mkaomba shamba labda ekari 200, 300, mkalima kwa pamoja na mkawa na ushirika wenu wa pamoja.
Kwa pamoja tushirikiane na tushikamane, tujenge uchumi wetu Tanzania TCDC, maendeleo ya ushirika. Oye, oye, tujenge uchumi, tujenge uchumi.